Ya kinabii. Sikilizeni ndugu na dada, imani ya ponyaji ni zaidi ya maneno, ni tumaini linaloinuka ndani ya mioyo iliyovunjika, ni rehema inayogusa roho zilizojeruhiwa, ni mbingu kushuka ndani ya huzuni na kugeuza giza kuwa nuru. Sikilizeni ndugu na dada, maana imani ya ponyaji. Mtu mmoja aliletwa akiwa amevunjika na mchovu. Yesu akanena kwa upole,
pata moyo,
simama tena. Msamaha ukavunja minyororo ya hofu na maumivu. Chumba kikawa kimya mbele ya sauti yake. Tumaini likaamka kwa mguso wa mkono wake. Rehema ikajaza anga lote,
mbingu zikagusa dunia. Imani huponya,
neema tiririka,
rehema huangaza milele.
Inuka utembee,
roho yako imerejeshwa.
Uponyaji unatoka
kwa Kristo Bwana.
Mioyo yetu afanywa mpya kwa nuru ya mbinguni. Yesu hugeuza usiku wa roho kuwa mwanga. Makutano yalitazama kwa mshangao, rehema iking'aa machoni pake.
Si kwa nguvu
wala uwezo wa mwanadamu, bali kwa imani tunaona mwanga. Kila moyo uliovunjika ulihisi mabadiliko. Mbingu ziliposogea karibu nao, roho zilizochoka zikapata nguvu mpya,
zikisimama mbele ya neema.
Imani huponya,
neema yatiririka,
minyororo yavunjika,
tumaini laongezeka.
Inuka utembee,
roho yako imerejeshwa.
Uponyaji unatoka
kwa Kristo Bwana.
Kwaya naimba, imani ya ponyaji, neema ya ponyaji, rehema za tiririka hapa. Katika blues ya wimbo wa huzuni, tumaini huanza kuinuka tena. Gusa neno lake na uamini jina lake. Ponyaji hutiririka juu ya maumivu yote. Harmonika hulia katikati ya usiku, ikiwaita roho zilizochoka kwenye nuru. Imani huwa moto ndani yetu, uwakao katikati ya giza. Mwokozi alitembea katika barabara zilizojaa watu, akiwaletea wote amani. Macho ya vipofu yakafunguliwa na mioyo ikafanywa mipya. Kila ahadi yake ikawa kweli. Neema ikajaza anga lote, roho zilizovunjika zikapata ponyaji. Mbingu zilipojibu maombi yao, neema yatiririka,
Imani huponya, rehema huangaza milele.
Inuka utembee,
roho yako imerejeshwa
uponyaji unatoka
kwa Kristo Bwana.
Imani si kutokuwepo kwa maumivu, bali ni kuamini mkono wa Mungu katikati ya dhoruba. Rehema bado hutembea kati ya waliovunjika. Uponyaji bado hushuka kutoka mbinguni, na neema bado waita waliojeruhiwa. Mwanamke mmoja aliyekuwa akitetemeka akagusa vazi lake, imani ikiwaka ndani ya roho yake. Miaka 12 ya maumivu ya kimya ikaisha alipoliita jina lake. Machozi ya furaha yakaja machoni pake, uponyaji ukashuka kama mawio ya asubuhi. Rehema ikagusa udhaifu wake na kugeuza giza lake kwa uzima. Orga linanong'ona kwa huruma laini kama mito rehema ndani ya roho. Nyaya za mioyo anza kulia wakati mioyo iliyojeruhiwa inainua mikono. Roho Mtakatifu tembea kwa nguvu ya pole, akiwaletea wote tumaini. Imani ya uponyaji huwa kimbilio kama mahali pa usalama wakati wa dhoruba. Kwa imani huponya,
Neema yatiririka,
rehema huangaza milele.
Inuka utembee,
Roho yako
imerejeshwa
uponyaji unatoka
kwa Kristo Bwana.
Sauti ya kinabii, sauti ya kinabii. Sikilizeni ndugu na dada, imani ya uponyaji ni zaidi ya maneno, ni tumaini linaloinuka ndani ya mioyo iliyovunjika. Ni tumaini linaloinuka ndani ya mioyo iliyovunjika. Ni rehema inayogusa roho zilizojeruhiwa, ni mbingu kushuka ndani ya huzuni na kugeuza giza kwa nuru. Sikilizeni ndugu na dada.